Asifiwe. Ni mchanga kutoka madhabahuni. Sasa unabeba nyumbani kwako. Kabla hujabeba, wakati nazungumza, umepokeaje moyoni mwako kuja kubeba huu mchanga ndani yako? Je, umepokea kwamba kweli huu unamaliza tatizo lako? Kwa sababu shida sio mchanga, shida ni upokeaji. Na mbingu zinaangalia nini? Imesema Biblia hapo, mimi Bwana nafanyaje? Na uchunguza moyo. Kwa hiyo mbingu zinapochunguza moyo, zinaona umetarajia muujiza katika ule mchanga, na mchanga hautoi muujiza, ni Mungu anayetenda muujiza. Yale maji sio kwamba anatenda muujiza, ni Mungu anatenda muujiza kupitia. Sio Chazi anayetenda muujiza, ni Yesu anatenda muujiza. Suluhu sio mimi ninayetenda muujiza, lakini sinakuombea. Unaona kabisa muujiza umetendeka niliposema. Sasa nataka uijue siri hii. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika Wakorinto wa kwanza kidogo tu, sura ya 12 ina 11. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho. Lakini ukiangalia hapa juu ni hivi, basi pana tofauti ya kalama, bali Roho ni yeye yule. Pana tofauti ya huduma, bali Bwana yule yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.